Leo tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2024 tulikuwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Victoria Nongwa. Tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kusikiliza maombi ya habeas corpus. Maana yake ni maombi ambayo kwa lugha nyepesi yanamaanisha kwamba yule anayeleta mahakamani anaomba apelekwe mahakamani au aachiwe huru kwa mazingira ambayo jeshi la polisi au mtu ambaye anamshikilia anaendelea kumshikilia au anamshikilia kinyume na sheria. Kwa maombi ya leo alikuwa anamhusu mwanaharakati na kada wa Chadema anaitwa Mdude Mpaluka Nyagali ambaye mpaka leo anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, ambapo anashikiliwa na ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mbeya ambaye ni RCO, na lilikuja kwa ajili ya kusikilizwa na washtakiwa au walalamikiwa kwenye shauri hilo ni mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mbeya pamoja na mwendesha mashtaka, mkurugenzi wa mashtaka nchini. Na msingi wa shauri hili ni kwamba mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024 Mdude Nyagali akiwa na viongozi wa Chadema walikamatwa maeneo ya Mlowo kuelekea Vwawa ambao ni wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, na baada ya kuhamishwa katika vituo mbalimbali katika mkoa wa Songwe mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024 Mdude aliletwa katika mkoa wa Mbeya mbele ya ofisi ya RCO na mimi nikiwepo kama wakili wake. Nilishuhudia akihojiwa kuhusiana na tuhuma za kusambaza taarifa za uongo mitandaoni, maana yake disseminating false information to the public kupitia social media. Kwa hiyo baada ya mahojiano yale ambayo yalifanyika mbele ya Afande Sweetbart ambaye akiwa anapata maelekezo kutoka kwa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mbeya, Mdude hakutoa maelezo zaidi ya kutoa particulars zake, manake majina, kabila, umri, dini na mahali anakoishi. Basi tulishia pale, na kwa mazingira yale tulitegemea sasa, tuliomba dhamana mbele ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi walikataa kutoa dhamana na wakaendelea kumshikilia, na baada ya pale hawakutaka tena sisi kama mawakili au ndugu zake waweze kuonana na Mdude Nyagali, na tuna uhakika wa kutosha kwamba Mdude Nyagali yuko mikononi mwa jeshi la polisi. Lakini sambamba na hilo, siku ambayo nimekutana na Mdude hapo kwenye ofisi ya RCO alikuwa ni mgonjwa, na nilishuhudia akiwa amepigwa, amevia damu kwenye sehemu za shingo, upande wa kushoto wa shingo lake, na kulikuwa kumevimba, na alikuwa anatumia dawa ile siku. Na baada ya pale kuna dawa alikuwa amekwisha kuandikiwa, kwa sababu baada ya sekeseke la kukamatwa na kupigwa na nini alipelekwa hospitali, lakini baada ya hapo hatukupewa tena access muendelezo ya kuweza kuonana naye mpaka tunavyozungumza siku ya leo. Kwa hiyo kwa mazingira yale ambapo dhamana ilinyimwa, ilikataliwa kwa jeshi la polisi, na wao hawakutaka kumwachia kwa dhamana kule polisi wala kumleta mahakamani kwa kumfungulia mashtaka. Nafasi pekee au nafuu pekee ambayo alionayo ni kuja kuiomba Mahakama Kuu kwa mambo kadhaa. Kwa mbele ya Mahakama Kuu anaomba yafuatayo Mdude. Anaomba kwanza, kama wanaona kuna haja ya kumshtaki basi wamlete mahakamani. Ombi lake la pili, kama wanaweza kampa dhamana wampe huko kwa jeshi la polisi, jambo ambalo limeshindikana, lakini ndio maana yuko mahakamani. Lakini kuna ombi lingine anaiomba mahakama itoe onyo na karipio kali kwa vyombo vinavyomshikilia kufuata na kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Lakini zaidi anaomba nafuu yoyote ile ambayo mahakama itaona inamfaa kwake. Kwa hiyo haya ndio msingi, ndio madai yaliyoko kwenye shauri hili. Na zaidi ya hapo, wananchi waelewe kwamba sheria inayoongoza mwenendo wa makosa ya jinai nchini inakutaka wewe polisi, wewe arresting officer, Wewe mkamataji uliyepewa mamlaka ya kukamata, kumshikilia mtu, ukishamkamata ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 4 baada ya kumkamata, unatakiwa umchukue maelezo na umsomee kosa lake na kumchukua maelezo juu ya lile kosa. Baada ya vitendo hivyo, baada ya jambo hilo kukamilika ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 24 inatakiwa umpeleke mahakamani. Na kama jambo limeangukia siku ya public holiday, siku ya ambayo sio ya kazi, maana yake sheria inakutaka siku ya kwanza mahakama inapokaa baada ya wewe kumkamata umpeleke mahakamani. Kwa kusema hivyo, tulitegemea siku alipokuwa anahojiwa kwenye ofisi ya Afande RCO, tulitegemea tarehe 25 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu Mdude angeletwa mahakamani kwa sababu kosa lake lilikuwa linajulikana, disseminating false information, na ni kosa ambalo ni dogo, ni kosa ambalo linadhaminika. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote ya msingi ya yeye kunyimwa dhamana bila kutoa sababu yoyote, lakini pia hakukuwa na sababu ya msingi wao kushindwa kumleta mahakamani. Kwa kinachowafanya waendelee kumshikilia, mimi naweza kutafsiri kama raia wa kawaida, nikizungumza kama raia wa kawaida, sio kama wakili, naweza nikasema ni jeuri ya madaraka, ninaweza nikasema ni ubabe. Sasa ubabe unakomeshwaje? Ubabe unakomeshwa kwa amri za mahakama. Ndio maana leo tupo mahakamani. Kwa hiyo kwa nafasi nyingine ni kwamba kama jeshi la polisi wangekuwa wanasema kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanachelewesha kumleta yeye mahakamani au kumfungulia mashtaka au kumwachia, basi ilikuwa ni vema watoe taarifa au waseme, wawaambie hata mawakili wake, wawaambie hata ndugu za Mdude kwamba ni jambo gani ambalo limekwamisha, lakini si tu kwamba hili jambo kwa sasa haliwezekani, kuna mambo tunaendelea kushughulika naye. Si kwa namna hiyo, kwa sababu ukamataji ulikuwa public na kosa ambalo walikuwa wanakamatiwa, kama kuna kosa ambalo walikuwa wanakamatiwa, wengine wote walikwisha kuachiwa. Alikuwepo Freeman Mbowe na wenzake wote waliashaachiwa. Lakini kama kulikuwa na jambo jingine, basi kwa sura walioileta au kwa sura waliomshikilia, ni sura ambayo haileti afya kwenye mfumo mzima wa utawala bora na utawala wa sheria. Leo shauri limeahirishwa kwa sababu moja kubwa. Kwanza, upande wa mashtaka, upande wa wajibu maombi ambao ni ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kupitia wakili wake wa Afande RCO ambaye ni yule yule mmoja ambaye ni wakili wa serikali, wameomba muda wa kuleta kiapo kinzani, ambapo baada ya kuahirishwa tutakuja kusikiliza tarehe 6 saa 2:30 asubuhi siku ya Ijumaa mwezi huu wa 12 mwaka 2024 kusikilizwa ili wapewe nafasi ya kujibu kiapo kinzani. Kuhusu Mdude yuko Dar es Salaam au yupo Mbeya, mimi sijui. Mimi ninachofahamu ni kwamba mpaka tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024 mimi nilikuwepo mbele ya ofisi, mbele ya Afande Sweetbat ambaye ni askari mpelelezi kwenye ofisi ya Afande RCO, na yeye ndo alimsomea tuhuma zake kwamba anasambaza taarifa za uongo mitandaoni, na katika hilo aliojiwa kwa kosa hilo, Mdude hakutoa maelezo yoyote, alikana kutoa maelezo yoyote zaidi ya kumchukua particulars. Na baada ya pale nilipewa maelekezo na Afande Sweetbat kuhusu taratibu za dhamana. Alinieleza ya kwamba hizo taratibu hazipo, bado wako naye yeye, tutajulishwa, na kama kuna taarifa nyingine yoyote atatujulisha sisi mawakili wake, tutawasiliana naye kupitia, atawasiliana na sisi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote limefanyika ambalo ni nje ya lile ambalo tulikuwa tumeitiwa kwenye ofisi ya Afande RCO na shtaka lilosomewa pale, sisi habari za kwamba yuko Dar es Salaam, yuko wapi, sisi hatuzijui.
Sisi tunajua, ninachokijua, nilichokishuhudia ni kwamba tulikuwepo ofisi ya Afande RCO mbele ya askari Afande Sweetbert, kamchukua maelezo na katuambia taratibu kuhusu dhamana na kuletwa mahakamani, atawasiliana na sisi. Sasa tunaona muda uko nje ya ule ambao sheria inataka waendelee kukaa naye. Najua kwamba jeshi la polisi halina facilities za kulaza watuhumiwa kwa kipindi chote, hata sheria yenyewe inakataza kufanya hivyo. Lakini pia kwa pande mwingine, kama wawe Dar es Salaam, wawe Songwe, wawe Mbeya, ni jeshi la polisi lile lile. Lakini kituo alichokuwepo ni kituo cha Mbeya, kituo alichopo ni kituo cha Mbeya. Amekwenda Dar es Salaam, sisi hatujui. Hilo watalizungumzia walioko Dar es Salaam. Mimi nazungumzia lile ambalo liko Mbeya nililolishuhudia.